Naam, habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, bila shaka hujambo, na kama sivyo basi Mwenyezi Mungu akujalie kupata afya njema. Karibu kwa mara nyingine, hii ni Zeluma TV. Kipindi hewani ni Maandiko Husema, kipindi ambacho kinakupatia nafasi wewe mtazamaji kuweza kujifunza maandiko yanazungumziaje kiundani zaidi. Jina langu ni Zefania Lucas, niko na mwalimu hapa, baadaye atajitambulisha, lakini una nafasi pia ya kuweza kumshirikisha jirani yako kwa kubofya palipoandikwa share. Lakini kwa wale ambao wana TV janja, wana nafasi ya kuweza kuingia YouTube na kisha kutafuta Zeluma TV, Facebook na TikTok pia tunapatikana, unaweza kufanya hivyo. Karibu sasa mwalimu, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji anatamani kufahamu, mimi naitwa Zefania Lucas, lakini wewe pengine hakufahamu.
Mimi ninaitwa Mwalimu Ayubu Samuel, ni mwalimu wa kiroho.
Mwalimu wa kiroho.
Ewa. Yeah.
Mada ambayo iko mezani siku hii ya leo inahusu kanisa la kweli. Kanisa la kweli. Mwalimu, kanisa la kweli, kwa namna ambavyo unafahamu kwamba wewe ni mwalimu wa kiroho, unahisi kanisa la kweli ni lipi?
Kanisa la kweli ni kanisa la Mungu aliye hai.
Aliye hai.
Na ndilo ambalo tutalitazama leo.
Tuanze sasa, pengine kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na kanisa. Kuna wengine wanajua wanapozungumzia kanisa hawaelewi kanisa ni nini, yani hata hawaelewi maana yake. Tuanzie hapo, kanisa ni nini, na pengine tutaendelea kutazama kinagaubaga kinachofuata.
Kanisa kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni mwili wa Kristo. Ni mwili wa Kristo, lakini kanisa pia ni jamii ya watu ambao wamemwamini Yesu, wanamfuata Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yao.
Oho. Kwa watu ambao wamekubaliana kwamba wanamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tunaweza tukawaita moja kwa moja ni kanisa.
Yeah, ni kanisa.
Okay, sawa. Bila shaka mtazamaji, kuna kitu umekipata. Kuna kitu umekipata. Sasa twende moja kwa moja kuanza kuchambua sasa kuhusiana na kanisa la kweli. Kanisa la kweli lilianzia wapi ama lilianza lini?
Kanisa la kweli lilianza nyakati za Agano Jipya na lilianzishwa na Yesu Kristo. Tukijifunza katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na fungu la 18, wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake, alimwambia Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa kanisa lilianzishwa na Yesu Kristo, na kanisa ni mali ya Yesu Kristo, ni mali ya Mungu.
Juu ya mwamba huu nitalijenga. Ulikuwa ni mwamba gani huo mwamba?
Mwamba unaotajwa na maandiko matakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Ndio lilipoanzishwa Yerusalemu, kama sijasikia vibaya. Ndio hilo.
Ndio.
Okay, lilianzia Yerusalemu. Tunatamani pia kujua ilikuwa kuwaje, yani hatua zilivyokuwa mwanzoni, maisha yao wale Wakristo wa mwanzoni ilikuwaje mpaka kufikia hapa tulipo.
Ni kwamba kanisa lilianza kwa Yesu Kristo alichagua mitume 12 ambao kutoka kwa mitume 12 Injili ilienea, na hadi Yesu Kristo anapopaa kwenda mbinguni palikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamekwisha kuiamini Injili, na hao ndilo kanisa la awali.
Kanisa la awali.
Ndio.
Kanisa la awali zamani lilikuwa lina jina ama lilikuwa linafahamika tu kwa kanisa la awali?
Kanisa la awali halikupewa jina. Halikupewa jina, ila jina ambalo tunalitambua kwa tunapokuwa tukijifunza Biblia, tunalitambua kama kanisa la nyakati za mitume.
Nyakati za mitume.
Za mitume.
Kwa hiyo nyakati za manabii hakukuwa na kanisa ama palikuwaje huko mwanzoni?
Nyakati za manabii, Mungu alijifunua kwa kuandaa ukombozi au mpango wa ukombozi kupitia kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu alitumia taifa la Israeli ambalo ndilo lilisimama kumwakilisha kwenye hii dunia.
Aha.
Yeah.
Ndio tunakuja kwenye kanisa la awali sasa la mitume.
Kanisa la awali.
Okay. Safi sana. Namna sasa ilivyokuwa zamani, hakukuwa na makanisa mengine kama tunavyosikia hivi sasa. Kulikuwa na kanisa moja tu ama na wengine walikuwa na makanisa yao pengine wanaoyaita kwa majina mengine.
Ukweli ni kwamba hapakuwa na makanisa mengine, maana kanisa la kwanza kuanzishwa ni hili
Na mitume.
la mitume, kanisa la nyakati za mitume. Wengi huwa wanapenda kuliita kanisa la mitume, lakini kwa tunapozungumzia kanisa, kanisa ni mali ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuliita kanisa la Mungu nyakati za mitume.
Oh, kanisa la Mungu nyakati, sijui kama mtazamaji umeikamata hiyo.
Yeah. Nyakati za mitume.
Kanisa la Mungu nyakati za mitume. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maandiko Husema, na tunazungumzia kuhusiana na kanisa la kweli, lakini pia tumeona kanisa la Mungu nyakati za mitume, ambapo kwa kidogo ambacho tumeweza kujifunza ni kuhusiana na namna ambavyo lilianza kanisa nyakati za mitume, lakini tutamani pia kujua mpaka kufikia kwenye kanisa la kweli linakuwaje na kuwa na sifa gani. Mwalimu, kanisa lilivyokuwa likiendelea nyakati zile, namna ya kuishi kama kanisa walikuwa wakifuata misingi ipi?
Kama ambavyo tumetazama mwanzo ya kwamba kanisa lilianzishwa na Kristo na lengo ilikuwa ni wokovu wa wanadamu.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo misingi ambayo kanisa liliifuata ilikuwa ni misingi ya neno la Mungu.
Mm.
Maana Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15 alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Mm.
Lakini ukirudi sura ya 14 ukasoma lile fungu la 21, Yesu Kristo anasema yeye aliye na neno langu na kulishika, huyo ndiye anipendaye, nami anipendaye atapendwa na Baba.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo misingi ya neno la Mungu ndio imekuwa safari ya kanisa, ni maisha ya kanisa.
Mm.
Yeah.
Kutoka kwenye kanisa moja mpaka hivi sasa, yani tuna makanisa ya kanisa la mwanzo na makanisa wakati huu tuliopo, imekuwaje tumefika hapa ikiwa zamani kulikuwa na kanisa moja?
Ni kweli hili pia nitalijibu kwa mujibu wa maandiko kwamba imekuwaje leo makanisa ni mengi.
Mm.
Tukitazama kwanza historia, baada ya kuwa limeanzishwa kanisa, makao yake ya kwanza ya awali ilikuwa ni Yerusalemu. Tukisoma kitabu cha Matendo ile sura ya 2 na fungu la 44, makao ya kanisa ya kwanza ilikuwa ni Yerusalemu, lakini Matendo sura ya 5 na lile fungu la 12 linaeleza hata kwamba kanisa lilikuwa likikusanyika hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Kwa hiyo washirika wa kwanza walikuwa wanakusanyika katika ukumbi wa Suleimani katika lile hekalu la Yerusalemu. Na toka hapo sasa kanisa lilipoanza kuenea kama vile ambavyo agizo la Yesu Kristo alipoagiza baada ya kuwa amepaa kwenda mbinguni, aliwaambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo toka hapo kanisa likaanza kuenea.
Mm.
Kanisa likaanza kuenea na tukapata makanisa mengine. Na haya makanisa mengine si mengine kwa muktadha wa kwamba yako nje na hili kanisa, ila ni mengine kwa sababu yalitoka katika jamii tofauti tofauti, yalipatikana katika jamii tofauti tofauti.
Mm.
Mfano rahisi ni kwamba palikuwa na kanisa lililokuwa Antiokia. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ile sura ya 13 na fungu la kwanza. Lakini palikuwa na kanisa lililokuwa Kenklea ambalo pia linapatikana katika kitabu cha ya Rumi 16 fungu la kwanza. Na kanisa jingine lilikuwa Korinto, linapatikana kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya kwanza na fungu la pili.
Mm.
Lakini kanisa jingine lilikuwa kanisa la Galatia. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na fungu lile la kwanza. Sasa haya yote ni makanisa ambayo Yalitokea kupitia huduma zile za mitume walipokuwa wakienda kuhubiri sehemu mbalimbali, palipatikana hayo makanisa yakipandwa sehemu mbalimbali, na makanisa yote haya yako katika ni vikundi vilivyo katika kanisa la awali au kanisa la kwanza.
Mm-hmm. Kwa nini kanisa la Korinto? Kwa nini kanisa la Galatia? Kwa nini Klea? Naona kama ni makanisa ambayo yamekamata miji ama majiji ya watu. Ina maana kila jiji kulikuwa na kanisa ambalo lilikuwa linaitwa jina la jiji ama nchi husika.
Makanisa yalitambulika kwa maeneo ambayo yalianzishwa.
Kwa maana hiyo Korinto lilikuwa ni kanisa ambalo lipo Korinto.
Lilipo Korinto hapo.
Ina maana hakukuwa na kanisa jingine tofauti na hilo kwenye eneo hilo.
Hapakuwa na kanisa jingine ambalo lilikuwa limeshaanzishwa. Lakini kuna miji ambayo pia ilikuwa na makanisa mengi zaidi ya moja, lakini ni yale yale yaliyotokana na injili ya mitume.
Okay. Sasa kutoka kwenye hayo makanisa ya miji, kanisa la eneo mpaka hivi sasa tumefikia huku. Kuna makanisa mengi. Nini kilifanya tukatoka kwenye hayo makanisa mpaka tukaje huku sasa kwenye makanisa mengi?
Ni kwamba baada ya kuwa kipindi cha mitume kupita, kanisa limepita katika safari ndefu ya kihistoria, na hadi wakati wetu huu tunapokuwa tukilitazama kanisa la kweli sasa leo ni lipi, kuna mambo ambayo tunapaswa kujifunza. Jambo la kwanza, kama ambavyo tumelisema mwanzo, kwamba kanisa la Mungu halikuwa na jina kama ambavyo leo makanisa mengi yana majina. Makanisa mengi leo yana majina, na nitakueleza kwamba kwa nini makanisa mengi leo yana majina. Chanzo ni nini?
Kwa nini makanisa mengi leo yana majina? Chanzo ni nini? Kipindi hewani ni Maandiko Husema, niko na Mwalimu Ayubu Samuel. Ikiwa ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maandiko Husema, tunazungumzia kuhusiana na kanisa la kweli. Tumefikia kwenye hatua ya kutamani sasa kujua kwa nini leo makanisa yapo mengi na yana majina mengi. Je, imekuwaje wakati zamani kulikuwa na kanisa la mitume, lakini pia wakapatikana yakapatikana makanisa ambayo yametokana na hilo kanisa la mwanzo. Sasa hivi sasa mara unakuta kanisa linaitwa kanisa la mchungaji Ayubu, kanisa la mchungaji Matagamba. Imekuwa kwaje? Mwalimu, karibu sasa tuweze kuchambua hapo kuhusiana na kanisa la kweli kwa wakati huu ni lipi, linazingatia vitu gani?
Ni kweli kwamba pamekuwepo na vikundi vingi vya makanisa ambavyo vimetokana na vuguvugu mbalimbali. Kanisa la kwanza na lilipoanza kuenea lilisambaa katika maeneo mbalimbali, na lilivyosambaa katika maeneo mbalimbali tukapata makanisa kwenye hiyo miji. Mfano kama ambavyo nimeanza kwa kutolea mfano makanisa ya Korinto, makanisa ya Efeso, hata Rumi. Rumi pia palipatikana kanisa.
Kanisa la Rumi.
Kanisa la Rumi. Kanisa la Rumi. Sasa kanisa la Mungu lilipoenea na kuingia katika jamii mbalimbali za watu, palikuwa na changamoto mbalimbali ambalo kanisa lilipitia katika jamii hizo, na sehemu nyingine walipatwa mateso, na sehemu nyingine walikandamizwa, na sehemu nyingine walifukuzwa kabisa. Lakini Mungu ameendelea kulisimamia kanisa lake, limevuka nyakati zote hizo hadi kufika wakati wetu.
Kwa nini turudi kwanza nyuma? Kwa nini wateswe? Kwa nini wauawe? Na wakati ni watu wa Mungu.
Nini kinasababisha wateswe na kuuawa? Ni kwamba nuru haichangamani na giza. Nuru ni injili ya wokovu.
Injili ilipokuwa ikiingia katika jamii mbalimbali na watu wengi walipokuwa wakiamini Injili, palitokea vikundi vya watu vya kikabila, vya kijadi na hata falme ambazo hazikuwaunga mkono, ziliona kana kwamba Injili inakuja kuharibu mambo tuliyokuwa tukiendelea nayo au maisha tuliyokuwa tunaishi nayo. Kwa hiyo watu wengi, kwa sababu walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, walikuwa wamefungwa na shetani, wanapoona wokovu wanaona ni kama kwamba ni kitu ambacho kinakuja kuwaondoa katika maisha waliyoyazoea. Na hapo ndipo palianza mgongano. Na ikumbuka ya kwamba vita ya kati ya wema na uovu ni vita halisi. Kwa shetani alishinikiza watu ili ikiwezekana walishinde kanisa kupitia majeshi ambayo aliandaa, lakini haikuwezekana. Yeah.
Sawa, asante kwa kutuelezea kiufupi na kindani zaidi kuhusiana na hicho. Sasa turejee sasa kwenye kanisa la Mungu, sifa zake kwa wakati huu.
Kanisa la Mungu kwa wakati huu ni lipi? Ni jambo la kufurahisha sana kwamba tunajifunza mada hii. Na mimi ninapenda tu kumshukuru Mungu kwa sababu mada hii imekuja kwa wakati mzuri. Kanisa la Mungu nyakati hizi ni lipi? Kwanza kabisa, kama nilivyosema kwamba yapo makanisa mengi sana nyakati hizi. Na kwa nini yamepatikana makanisa mengi wakati mwanzo kulikuwa na kanisa moja? Na makanisa haya yote ukiyatazama hayako pamoja. Kila kanisa liko kivyake.
Na linamwabudu Mungu.
Na linamwabudu Mungu huyo huyo mmoja.
Na kila mmoja anaamini kwamba ni kanisa la Mungu na ni kanisa la kweli.
Na kila kanisa wanaamini ya kwamba sisi ndiyo kanisa la kweli. Kwa hiyo hakuna kanisa jingine zaidi yetu. Ukimwita MWGT ukamuuliza kanisa la kweli ni lipi, atakwambia AGT. Ukimwita Mlomani atakwambia Lomani. Ukimwita Msabato kwamba kanisa la kweli ni lipi, atakwambia ni Msabato. Sasa tutafahamu vipi kanisa la kweli ikiwa yote haya kwenye jukwaa yanasimama na yakisema ni kanisa la kweli? Vipi tutatambua kanisa la kweli?